Naam, tuingie katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kaenda katika maeneo kadha wa kadha na kidogo nikujuze hivi. Kafika katika eneo la kule Ndenderu kule Kiambu, ambapo si kule Ndenderu yasemekana kwamba kuna mchungaji mmoja kanisa moja la hapa alijipata pabaya mwanadada mmoja alipomfokea. Yaani ameenda kufokea mchungaji, nafikiri ni mchungaji wake kule Ndenderu. Kisa na maana anasema, "Pastor, itakuwaje kwamba uliruhusu mme wangu aoe mke mwingine?" Nashindwa, huyu ni pastor wa kweli? Pastor anaruhusu mme aoe mwanamke mwingine, bibi wa pili. Kwa hivyo basi huyu mama akampigia kelele mbele ya watu na shida, na huyu mama alikuwa na right ya kwenda kupigia pasta kelele. Usimnyoshee kidole, sisemi kitu. Nimeacha hao ni Ndenderu kule. Nikatoka kule Ndenderu, nikavuka milima mabonde mpaka kule Litein kule Bureti, Litein kule ambapo kuna mama wa hapa alimtunuku kijakazi wake mmoja Biblia baada ya msichana huyo kujaribu kuhepa na nakala yake ya kitabu hicho kitakatifu. Yaani umeajiri mtu kazi, alafu ameamua wakati anapomwangalia ametoka pale na kazi imeisha na maana amefika kazi na mwanzo na mwisho. Kwa hivyo akamwambia, haya, kazi yako imefika mwisho. Msichana naye akatoka, akiangalia bagi yake akapata msichana ameiba Biblia. Kwa hivyo mama akaangalia akasema, oh, juu unataka kuiba Biblia? Akamwambia basi acha nimekupatia, enda nayo. Akambariki. Hiyo ni kumbariki ama huyu dada alikuwa ameanza kujibariki? Semi kitu. Wacha nivuke, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la inaitwa Gwakoigo. Inaitwa Gakoigo kule Murang'a, wadhi wa Murang'a, ambapo siku na jamaa mmoja wa hapa alitibua kikao kilichoandaliwa kumfukuza jamani, ikidai kwamba ni jamaa ambaye unajua mkiwa kwenye chama ni jamaa ambaye amefika mahali anatamani kuwa sana kiongozi. Kwa hivyo ikasemekana kukawa na uvumi kwamba eti anaenda kwa waganga atumie ndumbi ili kupata huo uongozi, lakini kile kilichotokea ni kwamba wakapanga kikao ili wamfukuze chamani, lakini la ajabu ni kwamba hawakuweza kumfukuza. Kisa na maana, jamaa alileta vurugu kwenye chama hicho mpaka wakashindwa watafanyaje. Yani anasema mnitoi mimi chama, mimi ndio nimeona ikianza, kwa hivyo hamnitoi, hamning'oi. Haya ndio haya ilifanyika wapi? Kule Murang'a. Nimalizie katika eneo la Ngoliba kule Thika. Ngoliba kule Thika ambapo kuna mwanadada mmoja hapa Thika ambapo basi aliamua kuchukua hatua ya ajabu. Alifika mahali wakatofautiana mume wake, mume wake akatoroka akarudi kule kwao Nyeri. Lakini la ajabu ni kwamba watu majirani wanasema, uvumi wasema hapa kwamba eti mwanadada huyu alikuwa amemkalia mzee wake, amemkalia chapati vile vijana husema. Yaani alikuwa amefika mahali amemfanyia maneno fulani mpaka mwanaume hana say kwa nyumba. Kwa hivyo mwanaume akaona hapana, enough is enough, akatoroka akaenda home. Alipoenda home, mwanadada huyu akasema hapana, akaangalia akapatana na kijana fulani na hakana kakitu, hata mavazi hana. Mama akauza ng'ombe za boma anunulie jamaa mavazi. Surely? Anyway, ni katika Pitapita za kwangu. Kuna hatua zingine za kuchukua ambazo ni za ajabu. Mungu akapata kulinda ndoa za watu wake, au sio? Ndio Pitapita za kwangu. Hakikisha kwamba nawe kama umeolewa, umeoa, kwa mwaminifu kwa ndoa yako, la sivyo haya, sijui kama utauza mifugo ama itakuwa kwaje. Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.